Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Baada ya kikosi cha Yanga Sports Club kukubali kichapo cha bao 1-0 katika uwanja wake wa nyumbani dhidi ya River United kutokea nchini Nigeria. Sasa kikosi hiko kimeanza maandalizi mapya kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa marudiano utakaofanyika siku ya Jumapili tarehe 19, tarehe 19 hiyo ya mwezi wa 9 mwaka 2021, na tayari tumeshashuhudia baadhi ya viongozi wa Yanga wametangulia Nigeria kwa ajili ya kwenda kuandaa mazingira pale kikosi kitakapofika basi kikute mazingira sawa. Tayari Senzo Mbatha CEO, yani mtendaji mkuu wa ametangulia nchini Nigeria, bila kusahau mpishi wa timu ambaye atakipikia kikosi cha klabu ya soka ya Yanga Sports Club ameweza kutangulia nchini Nigeria kule kwa ajili ya kwenda kufanya maandalizi ya kikosi cha Yanga kitakavyotua kule basi kiweze kupata msosi murwa kutoka kwa mpishi wa Kitanzania. Sasa ifahamike kuelekea katika mchezo huu wa marudiano Yanga dhidi ya River United, basi jeshi la Yanga Sports Club linahitaji kupata matokeo ya angalau bao 2-0 ili waweze kufuzu hatua inayofuata, yani mzunguko wa pili, kwa sababu huku Tanzania waliweza kuruhusu goli na Yanga wenyewe wanakuambia the return of champion, yani ujio wa mabingwa. Lakini kwa upande mwingine tunaona mbio hizo na slogan yao imeweza kugonga mwamba katika mechi ya kwanza, lakini mpaka sasa Manara anakuambia hamna kukata tamaa na hakuna kisicho shindikana chini ya jua hili. Kwa hiyo kwa upande mwingine wana dakika nyingine 90 za kujiuliza za kupindua meza kule nchini Nigeria. Kuelekea katika mchezo huo, kocha Mohamed Nasir Daniel Nabi atasafiri na kikosi chake, kikosi chenye wachezaji zaidi ya 20, ambapo kikosi hiki kitakwenda kufanya mabalaa kule nchini Nigeria. Tunakumbusha tu wachezaji ambao hawatosafiri ni wale wachezaji ambao wamekosa ITC kwa ajili ya kucheza mashindano haya ya kimataifa. Mchezaji Khalid Aucho hatuweza kusafiri, mchezaji Juma Shabani hatuweza kusafiri na kikosi cha Yanga Sports Club, Fiston Mayele hatuweza kusafiri na kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini kwa upande mwingine wachezaji ambao ni majeruhi kuna Balama Mapinduzi, huyu ni majeruhi lakini tayari ameshaanza kufanya mazoezi mepesi mepesi. Kuna David Bryson na mchezaji anayefahamika kwa jina la Yasin Mustafa, wote ni mafulbeki namba 3, hawatuweza kusafiri na kikosi cha Yanga Sports Club kutokana na kuwa majeruhi, lakini kuna baadhi yao tayari wameanza mazoezi mepesi mepesi. E bwana, kama unaamini klabu ya soka ya Yanga itatoboa Nigeria na kushinda bao 2-0 dhidi ya Wanigeria, hebu gonga like hapo chini. Uzalendo kwanza, mambo mengine baadaye, kwa sababu Tanzania itakapoenda kufanya vizuri kule nchini Nigeria, basi ndivyo tutakavyopata nafasi nyingi za uwakilishi na Tanzania itaweza kujiweka katika nafasi kubwa ya kutoa timu nyingi kushiriki. Gonga like hapo chini. Sasa fahamu hichi ndicho kikosi cha Yanga ambacho kitasafiri kwenda nchini Nigeria kwa ajili ya kwenda kuwamaliza ama kufanya comeback ya kibabe dhidi ya River United. Fahamu magolikipa ni watatu. Hapa tukienda kumwongelea golikipa namba 1 Djigui Diarra, golikipa namba 2 wa Yanga Ramadhani Kabwili na golikipa namba 3 Eric Jora. Mabeki ambao watasafiri na kikosi cha Yanga Sports Club ni beki Kibwana Shomari, huyu ni fullback namba 2, Adeyum Saleh Machupa, Abdallah Shaibu Ninja, Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto na Yannick Bangala Litombo. Huku viungo ama midfielders ambao watasafiri basi kuna Mukoko Tonombe Ticha, kuna Deus Kaseke, kuna Faisal Salum Feitoto, kuna Zawadi Mauya, kuna Saidi Ntibazonkiza, kuna Farid Mussa Maliki, kuna Jesus Moloko, kuna Ditram Adrian Nchimbi, kuna Dickson Ambundo. Hao ndio viungo wakabaji, viungo wachezeshaji, viungo washambuliaji ambao watasafiri na kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini Yanga itaondoka na mastrika wake wanne. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji anayefahamika kwa jina la Heritier Makambo, Yacouba Songne na Yusufu Asumani. Hicho ndicho kikosi cha klabu ya soka Yanga ambacho kitasafiri kutoka nchini Tanzania kuelekea Nigeria kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo utakaofanyika Jumapili ya tarehe 19, mchezo wa marudiano dhidi Ya River United ambao waliweza kupata ushindi wakiwa hapa nchini Tanzania. Kikosi hiko tayari kimeanza maandalizi, tunaona mazoezi wanayofanya kwa sasa ni mazoezi murwa. Tunaamini kocha ameweza kuona ni wapi kikosi chake kinahitajika kiboresho. Ukiangalia kwa sana sana ni katika safu ya ulinzi na watu wengi wanajiuliza, je, Yanga kama wakipata bao, je, wao hawatoruhusu bao? Tunaamini hawatoruhusu kutokana na maandalizi ambayo kocha anayafanya kwa sasa anayefahamika kwa jina la Mohamed Nasreddine El Nabi, kocha wa kikosi cha Yanga Sports Club. Hebu dondosha utabiri wako wa matokeo kule Nigeria. Je, Yanga atapata mabao? Tuambie katika session ya comment na dondosha utabiri, unatamani kikosi cha kwanza cha Yanga kiwaje kuelekea katika mchezo huo. Hebu panga first 11 yako katika session ya comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.